Unipe na njema hali, mwisho niwe na rasuli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, karibu katika kipindi chetu Majumbani Kuna Mambo. Majumbani Kuna Mambo. Katika kipindi chetu hiki bado tunazungumzia mambo ya kutawalana, mwanamke kutaka kumtawala mume. Mwanamke anapotaka hivyo, mume hamuelewi mwanamke huyu, anaona kama ni vile ni mwanamke ambaye amekata kamba, ametoka kwenye section yake, ameingilia section ya watu wengine. Mila na desturi, dini zote, hakuna dini iliyomweka mwanamke mbele kwamba amtawale mwanamke. Kuna mambo ya kuongoza ongoza, lakini ile ya nyumbani kumtawala mwanamume hakuna hii, ila kwa dharura. Ziko dharura kwamba, na sio kumtawala, ni kwamba anafanya yale mambo, lakini kiongozi bado nani? Ni yule yule mwanamume pale nyumbani. Sasa katika kulizungumza hili na kulijazia nyama zaidi, kuna hadithi tulizungumza kule katika kipindi kilichopita. Leo tuzungumze hadithi hii. Tunazungumzia sifa za wanawake wa peponi, lakini tunalenga hapa hapa kwenye kumtii mume. Angalia umuhimu wa kumtii mume. Kuna mpaka kuna wanawake ambao wanawalaani wanawake hawa ambao wanataka kufanyaje? Wanawaudhi waume zao, wanataka kuwatawala waume zao. Tuangalie hapa sifatu nisai ahli janna, sifa za wanawake wa watu wa peponi. Maana watu wa peponi watakuwa na wake zao kule peponi. Peponi kuna wake bwana. Sasa wewe kama unataka mumeo awe ni mumeo peponi, usimtawale, mtii mumeo ukaingie peponi uwe na mumeo, kwa sababu watu yule mumeo uliyekuwa naye hapa kama ataingia peponi na wewe utaingia peponi, utakutana naye kule, raha juu ya raha. Kwa hiyo hapa wa fil hadith, imekuja katika hadith alladhi rawahu Tabarani, ambayo ameipokea Tabarani, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, imepokewa hadithi imekuja hadithi ambayo ameipokea Tabarani kutoka kwa Anas ibn Malik, Allah awe radhi naye, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ala ukhbirukum birijalikum fil janna, niwaambie waume zenu ambao watakuwa peponi, wanaume ambao watakuwa peponi yani. Qulna, maswahaba sema, tukasema bala ya Rasulallah, twambie ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, twambie. Qala an-nabiyu, akasema, qala, akasema an-nabiyu fil janna, mtume atakuwa peponi. Wasiddiqu fil janna, na siddiqu atakuwa kwenye pepo. Warajulu yazuru akhahu fi nahiyati al-Misr ay albalad, na mtu ambaye anakwenda kumtembelea ndugu yake huko kwenye mji huko, anatoka hapa labda Dar es Salaam hapa, anaenda labda kumsalimia labda hata Manzese, anakwenda kumsalimia Kibaha, anakwenda kumsalimia sijui Chalinze nini, anatoka kwa ajili ya Allah, la yazuruhu illa lillah, haendi kumsalimia kumtembelea ila kwa ajili ya Allah. Fil janna, mtu naye ataingia peponi. Hivi sasa yamekuja mawasiliano, mtu asalimiana na mtu wa Dodoma, lakini ni vizuri kama wapataka nafasi wenda mzima mzima live, bwana naja kukusalimia kesho kutwa, nimekumisi, unaenda. Basi mtu wa namna hii ambaye anaenda kumsalimia ndugu yake ambaye yuko kwenye mji huko mbali huko, au hata pale pale mjini, lakini mwisho wa mji huko mbali kidogo, anatoka kwake nyumbani anakwenda kumsalimia kwa ajili ya Allah, basi mtu huyu atakuwa ni mtu wa peponi. Mtume peponi, Sidiku peponi, na mtu ambaye anakwenda kumsalimia mwenzake kwa ajili ya Allah pia naye peponi. Unatoka sehemu unakwenda sehemu kumsalimia ndugu yako kwa ajili ya Allah, peponi. Akasema tena Mtume, ala ukhbirukum binisaikum fil janna, niwaambie tena wanawake zenu, wanawake wenu walio katika pepo, yani wanawake ambao watakuwa peponi ni wenye kufanya mambo gani? Ni wale walio vipi? Qulna bala ya Rasulallah, tukasema twambie ya Rasulallah. Qal, Mtume akasema imraa Wadudun waludun, asema ni mwanamke mwenye mahaba mno, mwenye malavu mengi, mwenye mapenzi mengi, mwenye kuzaa sana. Yani tawaddu zaujaha watutiuhu, anampenda mume wake na anamtii. Innal muhibba liman yuhibbu mutia, mtu mpenzi kwa mpenzi wake huwa anamtii. Sasa wewe kama wampenda mumeo kikweli kweli, mtii mumeo. Mke akwambia akupenda na kutakia kheri, lakini amekutawala, huna raha. Mke ana maneno mengi majumbani, kuna mambo utakuja kuzungumza, kuna wanawake atharthara, vitantarira. Kwa hiyo mwanamke wa peponi ni yule mwenye mapenzi mengi. Mume apata raha, leo kafanyiwa hiki, kesho kafanyiwa kile, sio lilo kwa lilo hogo, kila siku mambo ni hayo hayo tu. Mwanamke mwenye mapenzi mengi hana mambo hayo hayo. Leo kuna hili, kesho kuna lile, kesho kutwa kuna hili. Yani yale mambo ya kimahaba anamfanyia mumewe. Alafu waludu ni mwenye kuzaa sana. Kuna wanawake yani kathirul injab, kuna wanawake hata kuzaa hawataki, kutwa kutumia madonge tu, hakuna hata sababu ya msingi. Mara siku zao zimebadilika kama vinyonga, leo kaenda siku tatu, leo hapa kakatisha hivi, ni madonge tu. Hataki kuzaa. Wewe hutaki kuzaa, kwa nini hutaki kuzaa wewe? Wewe hata usizae utazeeka tu. Maana yote kwamba oh, sijui riski, wewe ndio unaitwa riski. Ni utaratibu tu. Ndio kweli yako mambo yanafikia kweli mtu ukashauriwa na madaktari. Anakubalika kisheria madaktari kukupa kwamba ndugu yangu hapa, hebu tulia kwanza. Kuna hivyo, lakini kwamba uwezo upo kila kitu, mimi sitaki kuzaa tu, waona hata ufanyeje atalala tu hayo. Hata ufanyeje utazeeka tu. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi. Mtu ambaye tunampa umri mrefu tunambadilisha katika maumbile. Hii katika vitu ambavyo havina dawa, almaut, mauti na uzee, haukwepeki, utakuwa mzee tu, utakuwa bikikongwe tu, bikizee. Kwa hiyo katika wanawake ambao Mtume amezungumza nao kwa peponi, ne mwanamke mwenye mapenzi mengi kwa mumewe, anampenda mumewe sana, nyumba haina ukavu wa, haina ukame wa nini, wa mabusu. Lakini ukiona nyumba pia ina ukame wa mabusu, kwamba upendo hamna. Nyumba ambayo ina upendo, ukame wa mabusu hamna, ni busu kwenda mbele na mambo mengine mazuri. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwanamke mwingine ambaye atakuwa ni wa peponi ni mwenye tabia hizi, idha ghadhibat au usia ilaiha, akichukia au akikosewa, au ghadhiba zawjuha, au mume wake alikasirika. Qalat, yule mwanamke anasema hivi, hadhihi yadi fi yadik, mkono wangu huu nauweka kwenye mkono wako mume wangu, la aktahilu bighamd, asema mimi silali hata tardha, mpaka uridhie. Ni wachache wanawake kama hawa. Wanawake leo ukikasirika kwambia utajiji, wewe ukigeuka kwenye ukuta yageuka huko kwenye baraza, mtihani. Lakini hawajui, wangekuwa wajua wala singefanya hivi. Kwa hiyo huyu ni mwanamke naye akaniudhi yeye alafu nimuombe radhi yeye. Kwani hakuna jamani, wewe unaweza ukakosea. Umo makazini, si tuwaona, si tumefanya makazi mataasisi mengi na watu wengi, tuwaona mtu yeye ndio kakosewa na bosi, lakini anaenda kuomba msamaha yeye kwa bosi, alafu apate pale ni udhalili tu. Lakini hapa mume hata kama amekukosea, ukienda ukamwambia basi yaishe, hapo unapata radhi za Allah. Maana umemridhisha mumeo, unafanya kwa ajili ya Allah. Unaona bwana. Lakini sasa wanaume ni tofauti na mabosi. Maana bosi atoa mshahara huko, thawabu sizioni wala nini. Ni mtu ambaye hana imani tu, lakini radhi za Allah ndio kila kitu. Radhi za Allah ndio kila kitu. Radhi za mumeo ndio kila kitu. Idha asema, kuna hadithi moja inasema mwanamke yote atakayekufa na hali mumeo yuradhi naye, dakhalatil janna, ataingia peponi. Je, bosi na yuradhi naye ataingia peponi? Bosi ana mkewe huko, kama ni mke naye bosi ana mumewe huko. Kwa hiyo mwanamke mwingine ni huyu kwamba amefanyaje? Ameudhika, kaudhiwa na mumewe, kakosewa, au mume amefanyaje? Amekasirika, Akamwambia mumewe, haya, mkono wangu huu unauweka kwenye mkono wako, mimi leo silali, mimi leo mume wangu mpaka uridhie. Amwone mume wake tayari anacheka, anafurahi na kadhalika. Huyu naye ni mke wa peponi. Yote ni kuonyesha umuhimu wa mume, umuhimu wa nini? Wa kumtii mume. Maana unaposema umuhimu wa mume ni kwamba twaa iko ndio imesimama namba moja, na ndio kitu cha kwanza kwa mwanamke katika haki za kumfanyia mumewe ni kumtii mumewe. Naam. Tukiendelea na jambo hili tuangalie kipengele kinachofuata, idhau zauji min alkabair, kumuudhi mume katika madhambi makubwa. Mwanamke kumuudhi mumewe ni katika madhambi makubwa. Wa fil hadithi sahih, imekuja katika hadithi sahih alladhi rawahu Ibn Majah fi sunani, ambayo ameipokea Ibn Majah katika suna zake, an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya. Mtume anasema la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya, mwanamke asimuudhi mumewe hapa duniani. Au mwanamke hamuudhi mumewe hapa duniani, illa qalat zawjatuhu min alhuri al'ain, ila husema mke wake katika wale wake zake wa peponi, wale mahuri al'ain. Sikiza vizuri mwanamke, la tuudhi mraatun zawjaha fi dunya, hamuudhi mwanamke kumuudhi mumewe katika hii dunia, ila mke wake wa yule mume ambaye ameudhiwa na huyu mwanamke hapa duniani, ila mke wake katika wale wapi, wale mahuri laini kule peponi, wanafanyaje? Muda umeisha, nifuatilie katika kipindi kijacho inshallah, tutaanzia hapa. Wanasemaje, wanafanyaje? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unipe na njema hali,